وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِيفَتِهِ.
Msimu mpya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, karibu tena basi ndani ya kipindi chetu maridhawa kabisa cha Wachawi Wadhalilika. Hizi ni habari njema kwako mpenzi mtazamaji kwa ajili ya kujifunza hili na lile ili mambo yaweze kwenda sawasawa insha Allah, ajaliapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naitwa Jafar bin Abdurrahman, ambaye leo tunafanya mwendelezo wa kile kipindi ambacho tuliokuwa tunafanya, tumekupeni ahadi tutakifanya ili mpate kuelimika, mpate kujua mambo mbali mbali ambayo waganga wa kishirikina, waganga matapeli, waganga wachawi na wachawi wenyewe wayafanyayo kwa undani zaidi, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini nyinyi, udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi mlioamini, yani wewe na mimi ambaye tumediriki kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Mwenyezi Mungu anatutaka tuingie katika Uislamu moja kwa moja bila kuchagua hili na kufanya lile. Hii ina maana kwamba katika kila jambo la Muislamu, kila jambo la muumini ahakikishe kwamba anafanya kwa kulinda mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana tukapata tamaa kukuletea kipindi hiki cha Wachawi Wadhalilika, lengo na madhumuni ili upate kujua siri za wachawi, siri za waganga mushirikina, siri za waganga matapeli, ili wewe pamoja nami tupate radhi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, tuwe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwa ndani ya janna. Semeni insha Allah. Bila shaka mtazamaji, nikianza moja kwa moja kipindi hiki siku ya leo, labda nieleze dhumuni kwa nini mpaka tumeamua kufanya hivi. Labda unaweza ukafikiria huenda tuna visasi na hao wachawi, tuna magomvi na hao mushirikina, ama tuna hitilafu baina ya sisi na hao matapeli. La hasha, lengo letu kubwa kabisa ni la ilaha illa Allah, ni wewe na mimi tupate kalima wakati wa kufa kwetu. Inakuwa aibu kubwa leo Muislamu unafanya juhudi kubwa za dini. Wallahi kuna Waislamu leo kwenye kufunga huwakosi saumu ya faradhi, saumu ya sunna huwakosi, wallahi wanafanya juhudi kubwa ya dini. Kuna Waislamu leo hawakosi vipindi vya sala za fardhi na za sunna, kablia, baadia, bwana, wako pamoja na ibada. Kila ambalo linahitajika katika dini wao wako ndani ya utekelezaji. Lakini acha hivyo, kuna Waislamu wenzetu hivi juzi wametoka haji kwenda Baitul Harami kufanya ibada tukufu ili wafutiwe makosa yao, lakini kwa bahati mbaya kuna Waislamu zaidi na acha hayo, kuna Waislamu wanajitahidi kwenye sadaka, kwenye kutoa zaka, wanalea mayatima, wanawasaidia wajane waliofiliwa na waume zao. Wallahi kila juhudi ya dini wanafanya, maskini ya Mungu. Lakini ikitokea Muislamu huyu amesibiwa na matatizo ya maradhi, anaumwa ama ameharibikiwa katika utafutaji wake, maskini, Allahu akbar, ama anaondokewa na watoto wake, vipenzi vyake Mwenyezi Mungu anawachukua siku hadi siku. Leo kafa na mtoto mdogo, kesho anakufa kaka yake, mtoto mdogo anakufa dada yake. Muislamu huyu Hushawishika wakati fulani, hasa anapokuwa na ndugu zake, jamaa zake ambao imani zao ni haba. Inafikia mahala anashawishika kwenda kwa waganga mushirikina, kwenda kwa wachawi, ima kushawishiwa alipize kisasi, akiambiwa fulani ndio amekurogea, fulani ndio anakuharibia mambo yako, fulani ndio anakutia maradhi na mengineyo. Anashawishika wallahi, anaingia huko, anakosa kalima ya Allah siku ya Kiyama. Maskini ya Mungu, anakufa mushiriki, amekufia kisakoni kwa mganga mshirikina, amevishwa mahirizi, amechanjwa machale katika mwili wake ya ajabu kabisa, amevishwa matalasimu katika mwili wake na kadha wa kadha. Haya yote tumeyahofia na tukayaona kwamba tusipoyaeleza kinaga ubaga, dhahir shahir, wanadamu Waislamu watazidi kupotea, watakosa kalima, watamkosa mtume kumuona siku ya Kiyama, watakosa kuona ladha ya kuona dhati ya Mwenyezi Mungu, uso wa Allah siku ya Kiyama. Watakosa ladha zote hizi kwa ajili ya watu wajanja wajanja ambao wengine tu wamejibunia baadhi ya mambo wakiyafanya mbele ya macho ya watu, watu hufikia mahala kuyaamini na kuona kwamba kuna usahihi mkubwa. Allah anasema unapoamua kuwa Muislamu, unapoamua kuingia katika dini, basi ingia kwa sheria zote, usibague lile na ukafanya lile. Idkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan, tena msifuate vitendo, shughuli, mambo ya shaitani. Kwa nini Allah anatangaza, anasema innahu, hakika ya huyo shaitani, lakum, kwenu nyie mu'min, kwenu nyie Waislamu, aduwwun mubin, ni adui aliyedhahir kabisa kabisa, wala hafichi makucha yake. Sasa leo kutokana na mambo kama hayo na hali kama hiyo, tumependelea kupitia chaneli yenu hii tukufu kabisa ya KTV TZ Online kuwaletea habari hizi za wachawi wadhalilika, ili wewe na mimi tupate kujifunza mengi. Na kweli kuna mengi makubwa sana hapa, inshallah. Fuatilia vipindi hivi utafaidika biidhnillahi taala inshallah. Leo tunakusudia kuonyesha sasa nini kilichopelekea leo waganga wakapata umaarufu mkubwa, mushirikina wakapata heshima, bwana, halikadhalika wachawi pia wakapata kuhofiwa na watu, watu wakaogopa uchawi kuliko wanavyomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwanzo kabisa, waganga mushirikina na waganga matapeli, kuna baadhi ya mambo wameyafanya ili wewe na mimi ukiyaona kwa kawaida upate kuyahofia, kuyaogopa na upate kuona kwamba hili ni jambo tofauti kabisa na huenda kuna nafuu ama kuna shifaa naenda kuipata. Mfano, waganga wamejibunia baadhi ya mavazi. Mfano, kuna hiki kitambaa. Hiki ni kitambaa chekundu, kitambaa ambacho kinatengenezwa kiwandani, hakitengenezwi na waganga. Kitambaa hiki waganga wameweza kukinadi na kukitangaza duniani. Watu leo kitambaa hiki wanakijengea hofu, wanakiogopa, utadhani sijui kuna kitu gani. Hebu jaribu siku moja, vaa kitambaa kama hiki, pita mtaani, panda kwenye basi ama panda kwenye ndege unasafiri, watu wanatamani kushuka. Kwa nini? Fikra zao tayari zimetekwa na hawa waganga, kuamini kwamba mtu akivaa kitambaa hiki ni mtu hatari sana na mtu mwenye kutisha. Nami naomba nikivae kitambaa hiki ili tuweze kwenda sambamba na somo letu vizuri, nawe upate kunielewa sawa sawa, huenda ikawa sehemu ya nusura na wewe insha Allah ukajua namna gani waganga wanaoyafanya, ili usije ukahadaika na ukapoteza mwelekeo katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Navaa kitambaa hiki kama ifuatavyo, lakini lengo langu sio kukufanyia ushirikina. Lengo langu ni kuonyeshe yafanywayo na hao waganga mushirikina, ili usije ukapoteza mwelekeo. Lakini kama haitoshi, waganga hawa huwa wana kitambaa kama hiki kingine, kitambaa cheusi. Kitambaa hiki pia waganga huwa wanakivaa, lakini leo muda hutoshi, siwezi kukivaa mbele yenu, na naomba nivae hiki kwa mfano ili mambo yaweze kwenda sawa sawia. Lakini kama haitoshi, waganga wametengeneza baadhi ya vitu vya kutishia watu, lakini sio kukutisha tu, kukujenga kisaikolojia upate kuamini kwamba hapa kuna jambo mahsus na kwenda kufanyiwa, kumbe unakwenda kutumbukizwa kwenye ushirikina, halikadhalika ama unakwenda kutapeliwa, kuibiwa. Angalia ninavyovaa. Haya ni mavazi tu ambayo mganga anavaa haya kwa lengo la kukutia hofu.
Na hii unaona hii ni hirizi, lakini pia imepata umaarufu mkubwa, watu wanaiogopa hii hirizi bila kujua kilichomo ndani yake ni nini. Mganga mwingine hana chochote anachokutengenezea ndani ya hii hirizi. Mganga mwingine huchukua tu baadhi ya matakataka, mavi ya kuku hivi nini ya mbuzi, akaweka ndani akakushonea, kwa kuwa tayari ameshakuaminisha, anakupa unavaa, kumbe unatembea na kinyesi cha kuku. Subhanallah, ni mtihani mkubwa sana. Lakini tumeamua kutoa elimu hii kwa ajili yako mpenzi mtazamaji, ili upate kubaki na imani yako sahihi, na kama shifaa uitafute katika namna ya halali yenye kufaa. Hivi ndivyo anavyovaa mganga. Vipi, unaonaje hapo? Hujaamini kwamba mimi tayari natisha hapa? Nafsi yako lakini inasema kwamba kuna kitu hapa tofauti tayari kimetokea, lakini ndivyo ulivyoandaliwa na hao waganga. Haitoshi, kuna vitu kama hivi. Hii inaitwa tunguli, lakini hii tunguli ni jina la kutishia watu. Hiki ni kibuyu, asili yake ni tunda linaitwa mung'unya, ndugu yake boga. Boga na mung'unya ni mtu na dada yake, ndugu wote hawashibishi. Ukila asubuhi saa 4 njaa inauma kama kawaida. Sasa hiki hutengeneza wakatoboa huku na kuweka stopa kama hii, na hii stopa ikavishwa vinyoya hivi. Kipindi kijacho tutakuonyesheni vile vinyoya vinavyokaa huku mbele. Alafu hapa mganga akigonga gonga namna hii, kuna maneno wanasema ili kukuhadaa wewe kwamba sasa tunaingia kwenye jambo rasmi. Mfano, shigambile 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 shigambile. Po shigambile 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 shigambile. Kino ni kiso cha mvyele mkuu samani. Kama mganga wenyewe anatokea mkoa wa Tanga ndio huwa anaanza hivi. Maana staili nyingine waganga hujifanya wana majini kichwani. Kipindi kijacho tutakuonyesha jinsi gani basi mtu anaweza akapandisha majini, kumbe muongo, hana jini hata mmoja. Lengo lake tu yani lengo lake ya kuhadaa, ya kudanganya tu. Amejifunza baadhi ya lugha na makabila ya watu wengine ili mradi upate kuamini kwamba kweli leo nimetibiwa na majini 6 kwa mganga fulani, kumbe hakuna lolote. Sasa hii ni mfano tu. Chigambile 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 chigambile. Kino ni kisolo cha mvyele mkulu. Akivali kuona mwana mdodo. Kikivali kuona mwana mdodo changa ndima changa kirozo. Po chigambile hino mwana kalogwa. Hino mwana kalogwa hiku kaja tusa. Haya chigambile chigambile chigambile. Anajifanya kapandisha jini, kishafika jini wakizigua kutoka andeni, kumbe hana lolote, na kupiga chafya kama hizo ili mradi akutengeneze moyo wako upate kuingia kwa kile ambacho anakikusudia. Sasa ni mfano, nitakuja kuyafanya mambo haya rasmi kabisa. Kuna jini huyu hatari mpaka kutoka Bombay, India, atapanda hapa inshallah. Na kama haitoshi tutakuletea jini kutoka Umasaini la Kimasai. Waganga wana mambo mengi sana, lakini muda hautoshi, tutaangalia na kipindi kingine inshallah. Lakini kama haitoshi, kuna kitu kama hiki. Hii dude kubwa lote hili linaandaliwa kwa ajili ya kutengeneza fikra zako, ione kwamba nimekwenda sehemu maalum na kuna mambo maalum ninakwenda kuyapata hapo. Hakuna lolote. Na anakwambia ngoja niwaite wazee, ngoja niongee na wazee. Wewe unaamini kuna mzee gani anaweza kuishi humu? Katika wazee wako labda yuko mzee ambaye anaenea humu? Hakuna vitu kama hivi. Ni kuharibiana na kudanganyana tu. Anakuambia humu kuna wazee, subiri niwaambie. Haya wazee, kajukuu kamekuja, kana shida, kameharibikiwa, mumtengenezee, mambo yake hayawi, biashara zimekufa, nyumba yake juzi ameuza, mke wake wanagombana, na kuombeni wazee mumsaidie kijana wenu. Anakuambia tayari wazee wamesema watakusaidia, usiwe na wasiwasi. Hakuna lolote. Tunakuja kuwaelimisha na kwa vitendo zaidi. Kama huwa mnapata mawaidha maneno matupu, tunakuleteeni sasa na vitendo zaidi. Kwa hivyo baada ya kuyatambulisha haya na mengine ambayo nitakuja kuyatambulisha baadaye insha Allah, tutakuja kukuonyesheni sasa matukio ambayo tutayafanya mbele ya macho yenu ili mpate kuona namna gani basi mnadanganywa, namna gani basi mnaingizwa kwenye utapeli na ushirikina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda waja wake, tumtegemee yeye, tumuombe yeye, tumwabudu yeye. Mambo haya matatu ukiyafanya kinyume, ukamuomba asiyekuwa Allah, lakini pia ukategemea asiyekuwa Allah, lakini pia ukaabudu asiyekuwa Allah, wewe unaitwa mshirikina, mushriki. Na Allah amesema maneno makali sana juu ya mshirikina, na ndio maana tunapaswa kupitia KTV kuwaelimisha watu ili wasife washirikina.
Ukifa mshirikina huna salama mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u wa man yushrika billahi faqad iftara ithman adhima. Aya nyingine inasema faqad dhalla dhalalan ba'ida. Mwenyezi Mungu hasamehi dhambi ya kushirikishwa, yu tayari Allah kusamehe dhambi nyingine isiyokuwa hiyo kwa amtakaye. Na Allah akasema atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa hakika amepotea upotovu uliye mbali sana. Aya nyingine sema amejibunia dhambi la aina yake, kuonyesha kwamba shirki ni kitu cha hatari sana ambacho mwanadamu ukifa nacho umepoteza mwelekeo. Hivyo basi, kwa haraka haraka, kutokana na siku yenyewe ya leo, natamani inshallah niongee mengi sana, lakini labda nikupe faida kwanza. Wakati tukielekea katika mpangilio wa vipindi hivi, nianze kukupa faida moja baada ya nyingine. Huenda wakati tunafanya haya na wewe umeanza kunufaika kutokana na hali ambayo hapo ulipo unayo. Inshallah, kwa huruma yake Mwenyezi Mungu, mambo yatakwenda kuwa mazuri na shifa itapatikana biidhnillah katika njia sahihi, bila ya longolongo, bila ya ujanja ujanja. Mfano, Allah alijua kabisa kwamba wanadamu tutasibiwa na shida mbalimbali za maradhi, lakini pia tutakamatwa na adui yetu shaitani ambaye yeye ndio kafundisha uchawi. Nitakuja kuisoma aya hiyo baadaye. Sasa kutokana na hali hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake akatuumbia miti katika dunia hii. Miti unayoiona katika dunia hii haikuletwa kwa ajili ya kupata oxygen tu pekee, la. Miti hiyo ina kazi nyingi. Mfano, ndani ya miti ambayo Allah ameiumba kuna miti 27. Sijui kama unajua hili, kuna miti 27. Soma Arrahmatu fi Tibi wal Hikami au Lu'lu wal Marjani, vitabu vidogo tu vimeeleza hizi habari. Miti hii 27 ina uadui mkubwa na mashaitani wa kijini, wa kibinadamu. Na waeleza wale ambao wamesibiwa na matatizo mbalimbali ambayo nitakuja kueleza siku za usoni yapi na yapi inshallah. Sasa miti hii 27 ukijaliwa kuisoma, basi wewe umepata ukamilifu wa tiba. Mfano, katika hii miti 27 Allah amejalia kuna miti 7, ameitaua, ameichagua miti hiyo yenyewe ni kiboko ya uadui wa kishaitani, wa kijini na kibinadamu. Yani uchawi katika miti hiyo wallahi inabatulika kwa haraka iwezekanavyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu inshallah. Mfano, katika miti hiyo 7 nitakutaja walau mmoja leo ili ufanyie kazi, ili mradi na wewe upate kujifunza kupitia KTV TZ Online inshallah. Miti hiyo 7 Mwenyezi Mungu ameichagua kwa huruma yake kwetu sisi. Mashaitani katika miti hiyo hawakai juu yake, wala wanga na wachawi hawachezi juu ya chini ya miti hiyo Mwenyezi Mungu alivyoweka vitu vyake. Mfano, katika miti hiyo kuna mti mmoja maarufu sana katika vitabu vikubwa. Mfano mti huo unaitwa Shajaratul Khaizaran. Kwa wale wataalamu wa Google wakiandika maneno haya, utakuja mti huu na utauona habari zake, utazisoma hapo. Shajaratul Ausaj, mti huu umekuja kwa majina tofauti tofauti, labda ni yafafanue yote ikiwezekana, ili kama hapo ulipo unaweza ukautafuta katika namna moja ama nyingine. Shajaratul Ausaj, mti huo unaweza ukaingia kwenye Google ukapata kwa jina hilo, ama kule kwa wenzetu katika nchi zingine, mfano Lebanon, Syria, mti huo wanauita Shajaratul Khaizaran. Mti huo Iraq, mti huo wanauita Shajaratul Hadhi. Lakini mti huo kwetu Tanzania unaitwa mkuta. Tulikwenda Kongo, mti huo wanauita nzete ya bikamwisi. Lakini mti mmoja huo una habari kubwa katika miti mikubwa. Mfano, nikitoa ushahidi wa mti huo, msome Abu Jafar Muhammad ibn Jariri Tabari wakati akitafsiri Surat al-Qasas aya 30, soma Jami'ul Bayan ani Ta'wili bil Qur'ani. Mwamba huyu ameutaja mti huo na akauita na akaupa sifa zake, ameuita kwa jina la Shajaratul Ausaj. Una habari kubwa, lakini muda hautoshi kuelezea. Nataka Mwenyezi Mungu akijalia, mimi na wewe tu tunakwenda pamoja kujifunza miti hii, ili kama umesibiwa na maradhi ya kishaitani katika nyumba yako, Mwenyezi Mungu amekupa mtihani, wanga wamekusimamia, mambo yako yamesimama, hakuna ufanyalo likawa. Kuna watu leo kila anachokifanya hakiendi mbele, mambo ya nyumba, ndoa imeharibika, hakuna maelewano, Watoto maskini ya Mungu wamepoteza mwelekeo, kila washikacho hakishikiki, familia imepoteana. Allahu akbar! Lakini bado kuna watoto wanapandisha majini, wanakusumbueni. Vitu viko, Uislamu umefundisha kila jambo, hakuna mahala ambako Uislamu umeachia. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake ametufanyia mambo haya ili mradi tupate manufaa kupitia hayo. Na inshallah Mungu akijalia, wakati tunajifunza mambo haya tutakuwa tunakuletea baadhi ya vitu live hapa hapa ili upate kujifunza na kuona kwa macho. Na ukiona kwa macho tafsiri yake ni kwamba tayari utakuwa unaelekea kwenye shifaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kupata mti huo shajaratul khaizaran au shajaratul ausaj, basi utachuma matawi yake 7. Lakini ukijaliwa kupata na miti yenzie 6, mti mmoja katika miti hiyo unaitwa sidri, ambayo katika baadhi ya mambo yangu niliwahi kuutafsiri na kuueleza kwa undani mti huo katika mambo ya shifa. Mwenyezi Mungu anajalia ukiitumia na kuisomea ruqya vizuri, basi shifa inapatikana. Nyumba zilizoingia wasiwasi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu zinakwenda kupumzika insha Allah kwa rehema zake Mwenyezi Mungu mtukufu. Hivyo basi nikuahidi na nikualike kufuatilia vipindi hivi. Nataka tuje kukuonyesha matukio makubwa huko mbele tunakuelekea. Tutamleta mtu kwenye kipindi kijacho, tumkandamize mti kichwani, uone namna gani waganga wanavyoweza kudanganya watu. Mti kabisa utazama hapa mbele ya macho yako kichwani, alafu mti ule upotee. Mti ule ukipotea unatokea wapi? Utakuja kutafsiriwa mbele. Lakini niliwahi kuambia pia tutakuja kumpiga mtu panga kichwani avuje damu, lakini baadaye tukwambie uhalisia wake ukoje. Jamani, haya mambo yanatengenezwa na washirikina kudanganya watu, kutisha watu. Lengo tuwatoe kwenye dhulma, tuwalete katika tiba za kisheria, tiba za halali, ili upate manufaa ndugu yangu unanitazama kupitia KTV bihaulillahi taala insha Allah. Lakini kwa hapo ulipo naomba tusome aya hii nimalize kipindi changu, ili mradi na wewe hapo ulipo na shida ulionayo, tia nia, soma aya hii. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layli wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisabi. Ukisoma aya hii mara 72 kuna jambo linakwenda kuwa kwako kwa nia yako inshallah. Tukijaliwa tukutane tena kwenye kipindi kijacho kupitia hapa KTV TZ Online insha Allah. Mimi ni Jafar bin Abdurrahmani nasema wallahu waliyu salihin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ.
Taratibu taratibu, alafu huku chini pia ataupitisha angalau kidogo ujitokeze huu mti katikati namna hii, namna hii, kama hivyo. Riwayo kindai roshongo kilongo haraje mugwa mika ingia wote kabisa, na wala asisikie maumivu. Nyie ndio walimu tunawategemea. Kwenye utosi hakuna tundu, hakuna chochote, maskini ya Mungu.
وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ.